Spika, yapo mambo yanayoendelea katika jamii yetu. Tusipokuwa makini na tukienda kwa kukopi na kupesti kwa sababu watu fulani wamesema au mataifa fulani yamesema, sisi tusipoamua kutumia akili zetu na kwamba tumepewa fursa na Mungu na sisi kama Watanzania kuamua mambo yetu, ipo wakati na sisi kama Watanzania tutoe fursa mataifa mengine yaje yajifunze kutoka kwetu, namna ambavyo tunalea watoto wetu, namna ambavyo tunakuza watoto wetu. Sisi kama Waafrika hatukufundishwa kujifunza tu kwa watu wengine. After all, Mungu aliumba mtu mke na mme, hakuangalia kala ilikuwa ni kala gani. Kwa hiyo sisi na sisi watu wengine, mataifa mengine wanatakiwa waje wajifunze namna ambavyo Afrika inatunza watoto wake. Mheshimiwa Spika, hapa katikati ukatili kwa watoto wetu umezidi mno. Tunashangaa, hatuelewi imetokea wapi, imekuwaje. Waziri Mkuu ameeleza hali ya usalama wa nchi yetu na utulivu iko vizuri, mipaka yetu iko vizuri, na ni kweli wote tunashuhudia tuko vizuri, lakini kumbe ndani ya nchi kwenye uzao wetu tayari hatuko salama. Watoto wetu wamefanyiwa vitu vya ovyo mno. Leo kumbe humu ndani tuna taasisi tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuwind up hotuba yake ameeleza mambo muhimu ambayo anataka yafuatwe. Moja katika yale sita ameeleza jambo la tatu. Mheshimiwa Spika anasema viongozi wote wa serikali, dini, mila na vyama vya siasa wakemee kwa nguvu zote ushiriki wa sehemu yoyote ya jamii katika matendo yasiyoendana na mila, tamaduni na desturi za Watanzania. Hii ni pamoja na wazazi na walezi wote kushiriki kamilifu katika makuzi na malezi bora ya watoto yatakayosaidia kuwaepusha na vitendo viovu. Mheshimiwa Spika, it's high time swala hili linalohusiana na ukatili kwa watoto wetu, ulawiti kwa watoto wetu, ubakaji kwa watoto wetu, masuala ya ndoa za jinsia moja yasifumbiwe macho. Tuyaongelee makanisani, tuyaongelee misikitini, tunaanza hapa bungeni, tuyaongelee serikalini, tuyaongelee kwenye familia zetu. Tutapotea. Hizi reli zitakuja kupandwa na popo kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Huo umeme hautakuwa na maana. Haya majengo makubwa tunajenga hayatakuwa na maana. Barabara ile mnatujengea Iringa kwenda Ruaha National Park, nani atapanda? Nani ataangalia wale tembo? Mimi nimesema lazima binadamu mmoja atoe fursa kwa binadamu mwingine. Kama babu yangu mimi asingelitoa fursa kwa baba yangu, mimi leo ningelikuwa wapi? Angeamua babu yangu mimi aolewe na babu mwingine wa kijiji kile, ingelikuwaje? Mimi leo ningelikuwa wapi? Kama mama yangu angeliona ndoa zina shida, akaamua mama yangu kuolewa na mwanamke mwingine, mimi leo ningekuwa wapi? Lazima vijana wetu waambiwe ukweli. Sisi tunawapenda, tunawaheshimu, ndio maana tunawekeza, ndio maana mama akawia anazunguka huko na huko kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunalinda Watanzania na uzao wao. Sasa leo tukikaa tukakaa kimya kwa sababu ni human right. Human right ipi wakati sisi hatutoi fursa? Sisi tulipewa right ya kuishi, na moja among the human right ni haki ya mtu kuishi. Na wewe unatakiwa kutoa fursa kwa mtu mwingine aishi. You don't give the right, halafu unataka upewe right. Haiwezekani. Twende kwenye mashule yetu, na si swala tu la serikali kusema kwamba sasa serikali ije hapa maendeleo ya jamii watuambie hiyo jamii wanayoitunza ni ipi, hii mipango tunayotenga ya nini, haya mabilioni ya fedha tunaweka ya nini, kama hayataangalia uzao wa tumbo letu, kama hatutaangalia watoto wetu wanaishi vipi. Leo watoto wako kwenye vulnerable environment, hawaelewi waende wapi. Wakija majumbani, tafiti za UN zinaonyesha kwamba 66% ya watoto wanafanyiwa ukatili majumbani kwa wazazi wao. 44 inayobaki ni shuleni na sehemu zingine. Wanakwenda mashuleni tena, wale guardians ambao tumewakabidhi watoto nao tena wanawalawiti watoto, wanawafanyia ubakaji watoto. Tanzania, where is this country heading to?
We need to be a role model in this world. Other people, they should come also and learn from Tanzania. Kwamba na sisi tumeweza kuwa groom watoto wetu, sio lazima tuige kila kitu from them. Hata wao wenyewe wame confuse. I heard, nimemsikia baada ni mwenyewe anasema, anashangaa, anasema my mom alisema tu it is sinful. Halafu akasema it's cruel kwa binadamu, ni ukatili kwa binadamu. Wenyewe hawaelewi, yani they don't know what to say. They find somewhere to read. Wanataka mahali wakajifunze. Tanzania we are ready. Tulikuwa tuna raise vipi watoto wetu? Leo Japani wanahangaika kwamba uzao wao unakwisha kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuzaa mtoto 1.3. Kwa sisi tunasoma hesabu, manake kati ya wanawake wanne anayezaa watoto wawili ni mmoja tu, wengine wanazaa mmoja, mengine labda hawazai. Watu wanaona population yao inashuka. They are fighting. Waziri mkuu yule ana fight namna gani ainue population yake. Sasa kama it's human right wao kuona wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, kwa nini wanawaforce watoto wetu waingie kwenye hizo kwa kuwalazimisha kufanya vitu? Wao nao wagrow wafike waamue wenyewe. Mimi nashindwa kuelewa NGO ndani ya nchi hii. Mimi nimerudi Iringa, nimekutana na hiyo vijana, wanaambia kuna mahali mmetupeleka tukafundishwe tukopeshwe, lakini madam, mbona kama vile wanatufundisha mambo fulani in this country tumewaruhusu. Afu hiyo hiyo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, hiyo hiyo ndio inasajili NGO, hiyo hiyo ndio inatakiwa kulinda jamii, hiyo hiyo ndio inatotea watu wanagawa vilainishi. Mheshimiwa Spika, look here, we are privileged to be leaders in this country. Ni neema, it's a grace. Tusije tukajiona kwamba sisi ni wa maana sana kuliko watu wengine. We are graced. Na tusiposumia neema hii vizuri, leo tukikaa kimya, Mungu atainua mawe atasema, ila sisi na uzao wetu utapotea. Mheshimiwa Spika, mimi narudia tena, binadamu watoe fursa ya binadamu mwingine kuishi. We love them, they are our kids, ni watoto wetu, tunawapenda. Hata walioingia kwenye mifumo hiyo ya ndoa za jinsia moja au ushoga, hatuwachukii, ni watoto wetu. Mtoto wako atakiwa kibaka, utamkataa? Tutafute mbinu za kuwasaidia wale watoto wetu, tuone namna gani tutakaa. Kama we think kwamba dunia imeadvance scientifically, let that science prove kwamba inaweza kusolve problem kama hizo. Sayansi tuhakikishie kama inaweza kumsaidia kijana wetu wa kiume aliye engage huko, amepoteza kabisa viungo vyake, nguvu zake hazifunction, atusaidie. Hatujamaliza bado kupambana na matatizo ya uzazi wa wanawake. Leo tuanze kupambana na kubadilisha matumbo ya wanaume yawe ya wamama, inawezekanaje? Haya tu ambayo ni original tumepewa bure, tumeshindwa kuyashughulikia.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, muda wako umeisha. Dakika moja malizia.